Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Okay, wadau mambo vipi? Hapana shaka mpo vizuri kabisa. Leo nataka tuzungumze kitu kimoja tu ambacho ninachokiamini kwamba kitaenda kutokea. Si kitu kingine, ni mchezo ambao Simba wanataraji kuupiga na Stellenbosch pale maeneo ya visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani Complex, New Amani, ambapo ni mchezo unaweza tukasema kwa sasa tukiwaangalia Simba jinsi ambavyo wanavyocheza ndio mchezo ambao unaweza kutoa picha kwamba je, kweli Simba wanaitaka fainali ama hawaitaki fainali. Nizungumze tu kwamba ninawatazama Simba na nikiwaangalia vizuri wapinzani wao Stellenbosch, bado ninagundua kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, lakini Simba inabidi wawachunge wale mabwana katika maeneo kadhaa. Kwanza nilivyowaangazia vizuri, nimekuja kugundua wana kasi kuliko hata Simba wenyewe. Yaani wale jamaa wana spidi sana kuliko Simba wenyewe. Lakini pia kitu kingine ambacho wale jamaa hawatokifanya ni kupishana na Simba. Wao hawatakuwa na mpango wa kupishana na Simba kwamba huyu aingie huyu arudi, hapana. Hiyo hawatofanya. Badala yake watakuwa wanacheza kwa counter attack. Yaani watakuwa ni timu ya pili. Kwa mfano, dakika 15 za kwanza zinavyoanza, kabla ya dakika 30 kufika kipindi cha kwanza, kabla ya 45 dakika 30 15 za kwanza, hawa jamaa watakuwa nyuma ya mpira kwa asilimia kubwa. Ndivyo wanavyocheza. Hata ukiangalia na mchezo wao na Zamalek wanacheza hivyo. Alafu pia wanamtuma mshambuliaji wao huyu mmoja peke yake. Huyu mmoja yeye kazi yake ndio anakuja sasa mbele kwa sababu ya kuja kushawishi Simba vipi wanaweza akatoka ama hawezi kutoka, ndicho atakachokifanya. Sasa niseme tu kwamba kwa uchezaji wao hawana quality player kama vile ambavyo Simba wako nao. Wako na wachezaji wengi ni wa kawaida, lakini kwa sababu hii klabu kwa sasa iko nafasi ya 5 kule Afrika Kusini, South Africa. Maana yake ni wazi ni klabu ambayo kweli inataka kushindana na hawana cha kupoteza kwa sababu wao ndio first time wanakuja kushindania nafasi nzuri, hususan wanaotaka ubingwa. Lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa uchezaji wao, kwa sababu wao mara nyingi wanakuwa namba 2, yani wanakuwa nafasi ya pili kwa kupata matokeo. Ukiangalia mchezo na Zamalek jinsi ambavyo walipata matokeo goli moja lile, yani wanakuwa wanajilinda zaidi kuliko kushambulia. Alafu mwisho wa siku wanatuma mchezaji mmoja peke yake, huyu mmoja huyu yeye ndo anakuja kuiangusha safu ya ulinzi ya Simba. Kwa mfano tukiangalia kwa sasa hivi Simba ni wazi inapitia kidogo changamoto mara baada ya kumkosa beki wao kitasa kabisa Che Malone Fondoh. Kwa hiyo Chamou Karaboue anacheza, japo ni beki mzuri sana, ila ingawa yeye hajakutana na ile tuseme wale wachezaji ambao watakaompima mwendo, kwa sababu Chamou Karaboue hana mwendo. Ukiangalia mchezo wa juzi na KMC Complex pale wakati Simba inacheza na Mbeya City, angalia goli ambalo Simba walifungwa lile kabla Fabrice Ngoma hajasawazisha, alafu wakaendeleza kile ambacho wamekifanya hapo juzi bao 3-1. Bao la kwanza wanafungwa ule ule upande ambao alikuwepo mkabaji ni Chamou Karaboue, alienda kukaba ile nafasi, lakini mambo yakawa magumu kwake. Mchezaji akatani akawadanganya wote wawili pale, akaenda kufunga. Manake ni nini? Kwamba ni mchezaji ambaye ni mzito kidogo. Sasa hawa wao watakuwa wanajua kwamba katika nafasi ambayo anacheza Chamou Karaboue ndio nafasi ambayo ataka kucheza pale wakati huo. Kama angekuwa bora zaidi Che Malone Fondoh, angekuwa katika quality yake, angekuwa katika afya yake nzuri. Kwa hiyo watataka kupita pale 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 watapita. Alafu wale jamaa kwanza wana kasi sana. Yaani wale sio Waarabu, wana kasi. Ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza, wanakimbia, unasema kabisa hawa ni watu ambao wanataka kweli kitu, wanataka kupata matokeo. Kwa hiyo Simba kwanza inabidi kwa dakika 15 hizi washambulie, lakini pamoja na kushambulia kwenyewe wahakikishe hawaruhusu mwizi kuingia uwani kwao. Kwa sababu hawa mabwana walivyo, kuna wakati wanakuruhusu kushambulia, alafu wakati wao umepandisha timu, wao wanakuja kwa kasi, zinapigwa pasi mbili tu. Anaweza kaanzia golikipa akaipiga kulia ama kushoto, ikapigwa katikati, wote anarudi kimiani, kambani tayari. Kwa hiyo Simba wakati naenda kushambulia dakika 15 wahakikishe huku nyuma kwao hawajaacha mlango wazi, kwa sababu hao washikaji wako very smart kwenye counter attack. Yaani kama vile ukiwaangalia Raja Casablanca, kama utawakumbuka vizuri, Raja Casablanca walifika kucheza na Simba kule Morocco, wakaifunga goli 3, alafu wakaja hapa kwa Mkapa pia wakashinda goli 3 Raja Casablanca. Walikuwa kama wana wakati wana defensive, wanakaa nyuma ya mpira kwa asilimia kadhaa, alafu baadaye kidogo wanakuja wanajiachia, wanaenda mbele na kwenda mbele kwenyewe wanaenda kwa minyato. Yaani ukiangalia upande wa kushoto wanautumia zaidi, upande wa kulia wanautumia zaidi. Sasa hawa mabwana ndio walivyo. Yaani unaweza kukuta hapa katikati kama hawana madhara, lakini ikadondoshwa mbali kidogo upande wa kushoto ama upande wa kulia. Kwa hiyo wale mabwana wakapimwa, wakawapima kasi Simba. Alafu mwisho siku wakishapata goli moja tu, hiyo mechi kwao inakuwa imeisha. Kwa hiyo Simba kama wanataka matokeo kweli kuweza kumfunga mpinzani wao huyu, cha kwanza wawe na utimamu, kikosi kiwe na utimamu, alafu pile pile ile zana yao ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sasa waipeleke kule visiwani Zanzibar, waipeleke kule, waufanye ule uwanja wa Amani kama kwa Mkapa, kwa sababu kwa Mkapa tumeshuhudia Simba imefanya vitu vikubwa sana, imewafunga watu wengi sana, na Simba ndio timu darasa kwa timu za Tanzania, aidha Yanga, Azam. Simba ndio darasa pekee ambalo katika michuano ya kimataifa watu wanajifunza kwalo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaenda kufanyika, kama Simba watakuwa na nidhamu ya mchezo, watautaka mchezo zaidi ya Stellenbosch, manake ni hakika kabisa Simba inaweza ikapata matokeo. Alafu pia ninaanza kuiona mechi ya ugenini kule Simba wakapata defense, wakapata tu bao 1-1 suluhu, au wakashinda hata goli moja, kwa sababu mechi ya kwanza ndio tutaweza kuona kwamba kweli Simba wanaenda fainali ama hawaendi. Lakini kwa haraka haraka kama Simba watamtumia vizuri Elie Mpanzu, kwa sababu mechi ya kwanza nadhani nilizungumza nikaeleza wachezaji wengi wa Simba hawamtumii katika ubora wake Elie Mpanzu. Yeye amejaliwa vitu vingi Elie Mpanzu. Ana uwezo wa kupiga pasi za uhakika, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa chenga. Yaani ni mtu ambaye ndio mchezaji anayetakiwa zaidi. Na ukimwangalia kama watamuheshimu, manake ni hakika kwamba Elie Mpanzu anaenda kufanya mageuzi makubwa pale kwa klabu ya Simba. Jinsi anavyokimbia, running zake zile anavyofanya, kushoto kulia, manake anapoenda kulia anahakikisha watu wa kushoto wanafunguka. Akienda kushoto kulia wanafunguka. Wakati wachezaji, kwa sababu Elie Mpanzu kikawaida huwa akabwi na mchezaji mmoja. Huwa kunakuwa na wachezaji kama wawili au watatu ndio ambao wanamkaba Elie Mpanzu. Sasa wakiwa wanaenda kumkaba Elie Mpanzu wachezaji watatu, maana yake huo ni mwanya sasa yeye wachezaji wengine kuweza kufunga. Mfano nategemea kocha Fadlu wa Simba moja kwa moja ataanza tu na Steven Desa Mukwala. Huyu ataanza kwa sababu mchezo uliopita nadhani tumeona quality yake jinsi alivyocheza kwa discipline kubwa, hajamwangusha hata kidogo Fadlu Davids kwa mchezo aliocheza. Kaipa Simba bao la kusawazisha wastani ule wa bao 2-2. Unatazama bao la kichwa free header kali kabisa anacheza. Lakini mbali na hilo pia kitu ambacho wamekifanya, unajaribu kuona penalti aliyoipiga, kapiga penalti moja ya akili sana. Imefika hatua tunasema huyu ndiye mchezaji ambaye anatakiwa kuanza Simba. Kwa hiyo kama huyu Dese Mukwala atacheza katika utimamu wake, Elie Mpanzu atacheza kwa utimamu wake, alafu wachezaji ambao kidogo walibana Simba isifanye vizuri sana ni Jean Zoa, hajakuwa katika ubora wake mkubwa sana, lakini bila kumsahau mchezaji kama Kibu Denis Kibdenga. Hawa kidogo walikuwa wako vizuri, lakini kuelekea kwa mchezo huu kama watakuwa vizuri kwa asilimia zote, ninaona kwa asilimia kubwa kabisa hii timu haiwezi kuifunga Simba. Simba ina kila kitu kwa sasa. Simba ndio imebeba mpira wa Afrika, Simba ndio imebeba mpira wa Tanzania, Simba ndio imebeba mpira ambao sasa hivi timu kufika namba 4 Afrika sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuponda ama kusema hiki na hiki, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Simba ndiyo klabu ambayo imeshika soka la Afrika Mashariki, soka la Afrika na Kati, na sasa Simba inaenda kuteka Afrika kwa sababu hebu tusubiri tuone kama wataingia fainali na kuchukua ubingwa, kwa sababu mchezaji timu ambayo inaongoza sasa hivi kwa miaka hii miwili mitatu kuchukua kwa haraka haraka ni RS Berkane. Imechukua mara mbili mfululizo kwa haraka hivi karibuni, na RS Berkane hao wenyewe wao wameifanya kama hii michuano ya shirikisho ni ya kwao. Hawashiriki sana klabu bingwa barani Afrika, lakini nguvu zao nyingi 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 sana huwa anatiaga kwenye shirikisho. Kwa hiyo Simba kama itamfunga Stellenbosch, maana yake sasa moja kwa moja itakuwa inamsubiria Sisi kwa asilimia kubwa tunaona Berkane anaweza akaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kama atakuwa ameenda hatua inayofuata, maana yake ni dhahiri shairi kwamba fainali inaweza ikawa ni Simba na RS Berkane. Tutakuja kuzungumza, lakini kwa sasa kwa haya, Simba kama itakuwa na discipline nzuri, nidhamu nzuri ya mchezo, naona kabisa wanaweza kupata matokeo. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikaizuia Simba kwenda hatua ya fainali, na si fainali tu, hata ubingwa pia wakikaa vizuri wanauchukua.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.